E bwana, Sandra anasema kwamba King hakumpenda Winnie, lakini pia Winnie anaamini kabisa kwamba King hakumpenda yeye. Sasa ni nani mkweli? Ni kweli kwamba King hakumpenda Winnie na Winnie alimpenda kweli King? Mi nafikiri kwamba Winnie ni mwongo, hakumpenda kwa dhati King, kwa sababu kama angempenda King asingempeleka wapi? Asingempeleka jela. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukaanze uchambuzi wa kile ambacho nimekuambia kwamba ni cha muhimu zaidi kuweza kukichambua. Sasa kuna namna ambavyo ninakwenda kumlaumu Sandra. Nafikiri wengi pia mtakuwa mmemlaumu zaidi Sandra kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amemshawishi sana Winnie na Winnie kumpeleka mtaalam Mr. King jela. Na tukumbuke kwamba Winnie anatambua kabisa kwamba hata Suzy alihusika kumteka yeye. Lakini pia nakumbuka siku ambazo Winnie pamoja na Sandra walitekwa, walipata kugundua kabisa kwamba mtu ambaye alihusika kuwateka hakuwa mwingine, alikuwa ni Suzy, lakini walimsamehe. Sasa kwa nini wameyakuza sana kwa mtaalam Mr. King? Kwa nini King wasingechukua nafasi hii kuweza kumsamehe kwa makosa ambayo aliweza kuyafanya? Hususan ni kwamba hata yeye ameweza kukiri kabisa kwamba aliweza kufanya hivyo, lakini sio kwa kupenda. Na ni kwa nini Sandra ameamua kufanya hivyo, kumshawishi Winnie waweze kumpeleka King jela? Sasa kitu ambacho nimekasirika sana ni kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea episode zilizopita, ni kwamba tayari Sandra na John wanatambua kabisa kwamba Winnie no Suzy alihusika kubadilisha taarifa ambazo ilikuwa ni kidogo tu ziweze kumuondoa ama kuondoa uhai wa Sandra, yani taarifa zile ambazo zilikuwa zinasema kwamba Sandra hana uwezo wa kupata mtoto, yani kiufupi ni kwamba kizazi chake kimekufa, na walikuwa na ushahidi wote ambao ulikuwa unaweza kumpeleka Suzy mahakamani ama jela, lakini hawakufanya hivyo. Sasa ni kwa nini kwa mtaalam Mr. King swala hili ni dogo kabisa? Kwa sababu lilitokea before, na siku zote wanasema kwamba yaliyotokea sio ndwele tugange yajayo. Sasa ni kwa nini wameshindwa kufata maadili pamoja na msemo huo hapo ambao unasema kwamba yaliyopita sio ndwele tugange yajayo? Kwa nini wasingemsamehe mtaalam bwana King na mambo mengine yakaweza kuendelea? Na tukumbuke kwamba kuna neno ambalo amelizungumza Sandra akimshawishi ama akimshauri wakati ambao alikuwa akimfariji Winnie kuhusiana na kumove on, kwamba wanaume ni wengi, atapata wanaume wengine wazuri kuliko nani? Kuliko King. Sasa hapo ndipo ambapo nafikiri kwamba wengi wamefurahi, lakini kwa upande mwingine wengi wamechukia, kwa sababu Sandra ni kama ameongea uongo. Ni kwa nini ninasema kwamba aliongea uongo kumwambia kwamba Winnie move on, kwa sababu wanaume ni wapo wengi sana. Sasa kuna tukio liliweza kutokea episodi za mwanzo kabisa, ni kwamba mtaalam bwana John alimkosea vya kutosha. Nani alimkosea sana? Sandra kwa kumchiti, lakini Sandra hakumove on kabisa, yani aligoma kutoka na mwanaume mwingine, aligoma kutembea na mwanaume mwingine kwa sababu alikuwa akimpenda sana mtaalamu bwana John. Sasa inakuwaje leo anachukua ushauri huu kumpatia rafiki yake ambaye ni kama ndugu yake, dada yake Winnie, ya kwamba atafute mwanaume mwingine kwa sababu wanaume ni wengi zaidi? Na hicho kitu naona kabisa kinakwenda kutokea episode zinazofuata. Ni kweli Winnie anaweza aka move on, na tumeona kabisa amempeleka jela mtaalam bwana King. Sasa kumove on huku kusije kukamrudia tena nani? Kusije kukamrudia Sandra, kwa sababu niliweza kuona pindi ambapo John alikuwa akimshauri Winnie, kuna namna Winnie alikuwa akimwangalia jicho fulani hivi la kumziumu. Hilo jicho nilikuwa na wasiwasi nalo, kwa sababu tukumbuke episodi zilizopita kuna siku John aliweza kulewa pamoja na Winnie, wakajikuta wamelala sehemu moja, wamekumbatiana bila waya wao kuweza kutambua. Sasa nafikiri kwamba kitu kama hiki hapa kisije kikatokea kwa upande wao, yani kifupi ni kwamba Winnie asije akampenda John, hii itakuwa ni mbaya, lakini naona kabisa kwamba atakuwa hajakosea kwa sababu amepewa ushauri na nani? Amepewa ushauri na ndugu yake Sandra ya kwamba atafute mwanaume mwingine kwa sababu wanaume ni wengi zaidi, wanaume wazuri wapo wengi. Sasa acha ampate nani? Ampate John, tuone Sandra ni wapi ambapo atakwepea, ni wapi ambapo atakwenda kujenga, wakati tayari ameshabomoa, amempeleka mtaalam bwana King jela, ameharibu mahusiano ya Winnie pamoja na King. Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kuongea tu kirafiki.
Alitakiwa amuite faraga mtaalam Bwana King amwelezee kuhusiana na makosa yote aliyoyafanya. Ni wazi kabisa kwamba mtaalam Bwana King alikuwa ameanza kumpenda kabisa kwa dhati binti ambaye anaitwa Winnie, lakini wao wamekwenda kujump to conclusion bila kukumbuka kwamba kuna maisha baada ya kumpeleka jela mtu.
Ehe, sasa tufunge sehemu hii hapa, yani tuache kwanza kuchambua kumhusu Sandra, King, John pamoja na Winnie, tuende tukamzungumzie zaidi bibi mlembo huyu, dada mlembo ambaye anakwenda kwa jina la Suzy. Ni kalembo lakini kana roho mbaya, maskini ya Mungu. E bwana, kwa sasa mambo yanakwenda kuharibika kwa upande wa Suzy kwa sababu tayari mama yake mdogo ameanza kujikuta ni mpelelezi kuhusiana na harufu ambayo anaisikia sehemu fulani hivi kwenye hii nyumba. Sasa Suzy amefanya maamuzi ya kumfukuza nani? Kumfukuza mama yake mdogo, lakini asitambue kwamba kumfukuza huku kunaweza kukaleta matokeo yenye hasi za kutosha kuliko chanya. Sasa ni kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivi kwa sababu tayari mama yake mdogo na Suzy ameshaanza kuweka ile wasiwasi ama hofu ya kwamba huenda kuna kitu ambacho kilimkuta dada yake, kwa sababu sio kawaida harufu anayoisikia kwenye nyumba ile ama harufu aliyoisikia sehemu ile ambayo ilionekana kuchimbwa, halafu isemekane kwamba ni mbwa ambaye amefukiwa pale, na huyo mbwa ametokea wapi? So nafikiri kwamba kuna namna mama yake mdogo na Suzy atakwenda kugundua episodi zinazofuata mbele, atakwenda kugundua kabisa kwamba kuna mchezo mchafu ama kuna kitu kibaya kimemkuta dada yake, na Suzy anatambua, lakini hataki kuweza kuliweka wazi swala hilo. Ni kwa nini ninasema kwamba Suzy anaweza akaingia kwenye matatizo na kile kitu ambacho anakihofia zaidi kinaweza kikamkuta yeye? Ni kitu gani hicho ambacho ninasema anakihofia zaidi? Suzy amesema kwamba ni bora afie kwenye mikono ya mwanaume ambaye anampenda, yani John, kuliko afie jela.
Sasa nahisi hiki kinaweza kisitokee kwake, yani huenda akafia gerezani kwa sababu tayari mama yake mdogo
ameshaanza kugundua kuwa something is wrong about her.